Wazee, mimi nimefurahi, sijui kama wewe umefurahi, na kama hujafurahi ni moyo wako na wewe mwenyewe, ila kiukweli, wacha niseme, nisibaki naye moyoni. Unajua ukishakuwa na kitu ukikisema unakuwa nyongo limetoka. Mimi kiukweli Rayvanny amenifurahisha, na amenifurahisha kutokana na kitu kimoja, hata kama ni mimi mtu kanisapoti, kanipa nguvu. Unajua usipewe pesa, ukapewa akili na idea kufanya kazi, alafu huyo mtu ana, yani ndiyo ndo support yenyewe inahitajika, kwamba mtu unafanya kitu hiki anakwambia hapana, njoo hapa, unafanya hiki unakwambia hapana, njoo hapa, na unamheshimu. Naweza nikasema Rayvanny anamheshimu Diamond kama baba, na sio kwamba eti anamheshimu kwa sababu yani ni ile kutambua kwamba nini thamani ya huyu mtu, huyu mtu kanifanyia kipi, huyu mtu nisije nikamdharau. Ndio maana unaambiwa siku zote unavyosaidiwa mshukuru Mungu, kwa sababu bila Mungu huyo mtu usingemjua na usingekutana naye. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana kila sababu ya kukutanisha na watu, na nikisema kwamba Diamond Mwenyezi Mungu anamfungulia milango ya riziki kutokana na kuwasapoti watu na kuwasaidia watu. Najaribu kuangalia kweli anawasaidia. Ukitoa Mwenyezi Mungu atakupa, kwa sababu yule uliyemsaidia anazidi kukuombea dua kwamba Mwenyezi Mungu akuongezee, lazima ufanikiwe. Kwa hiyo mimi Rayvanny bana, mimi ni kuombea Mungu, Mwenyezi Mungu akulinde, akufungulie milango ya riziki, usiwasahau wanyonge wenzako. Mtu akija anahitaji sapota naye msaidie, mtu akija ana shida msaidie, kwani hapa duniani ni mapito. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Umesaidiwa nawe saidia, na usije ukamdharau jamaa, usimdharau kwani amekusapoti. Fika hapo, cha msingi ni kumuomba Mungu na kuwa na imani. Kila mmoja na imani yake, kuwa na hekima. Basi nadhani hiyo ndio jibu sahihi. Asanteni sana, niwatakie mchana mwema.